Mwita mfalme wa amani, Bwana anajibu, mfalme wa amani, mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Oh, wewe ni mwema, wewe ni mwema, mfalme wa amani, yeah. Wewe ni mwema.
Wakristo wengi wameonekana kufurahishwa sana na Rayvanny, msanii kutokea Tanzania, kwa kuweza kufanya challenge ya wimbo ya gospel ambayo inaitwa Mfalme wa Amani, wimbo ambayo imeweza kuimbwa na Mkubwa ama Solomon Mkubwa, na ni wimbo ambayo iliweza kufanya vizuri, iliweza kutolewa 12 years ago na iko na more than 22 million views, na iliweza kurekodiwa ama kufanyiwa kazi na 51 Lex Records. So Rayvanny ameenda pale kwenye mitandao ya kijamii na akaweza kuonyesha akifanya challenge ya hiyo wimbo na akaimba na hisia kali sana akiwa anafanya live pale hivi akaweza kuimba na akarudia kuimba kabisa. So mashabiki wamekuja na wakafululizika kwenda kwenye comment section kumshabikia Rayvanny na kusema kwamba Mwenyezi Mungu ambariki, na wengine wakisema kwamba hiyo ni call ambayo Mwenyezi Mungu ameanza kuita Rayvanny. Hivi karibuni Rayvanny anaenda kubadilika na anakuja kumfanyia Mungu kazi kama a gospel artist. So tunajua Rayvanny of late, sio mara ya kwanza amefanya challenge ya gospel, because kupata msanii kama Rayvanny, wasanii ambao watu wengi wanga wanawashuku kwamba pengine wako kwenye group fulani ambayo labda ni ya kipepo ama group fulani ambayo sio halali spiritually. Ukimwona anaimbaimba nyimbo kama hizi za gospel, wengi wanahisi ni kama ni mwito ambayo imeanza kumuita ndani yake, kuna calling ambayo inamuita ndani yake. So ndakuwekea hapa Rayvanny akiwa anaimba hiyo wimbo hapa hivi usikize na uniambie unampatia Rayvanny ngapi kwenye max yako, uniachie kwenye comment section. Hebu msikize hapa kwanza, I'll be back.
Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa mimi, wala watoto wakiguomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Oh, akiongea Yesu ameongea, akikuahidia kitu Baba ameahidi na ujasiri atatenda.
So watu wengi wanahisi kwamba Rayvanny anaendelea ka transformed mdogo mdogo, anabadilika polepole, na hivi karibuni tutakuja kustukia a breaking news ambayo itaweza kusema kwamba msanii kutoka Tanzania ama the CEO wa Next Level ameweza kubadilisha rutini yake na ameamua kumsifu Mungu wa Wakristo, because tunajua kwamba Rayvanny amekuwa akiattend mikutano ya Wakristo na kadhalika, na hata tumeona kwa mikutano mingine akiwa anaombewa na kadhalika. Harmonize the same pia tumemwona 1 2 3, although wengine wanaendanga kama kiki, hatujui mipango yake ni gani na kadhalika, lakini wengine pia walikuja kumwattack Rayvanny na kusema kwamba huyu ni ametumwa na ufalme wa giza aweze kujifanya anaimba gospel ili Wakristo wengine wamsikize pia nyimbo zake zingine na waanze kumfuatilia zaidi wakidhani ni mmoja wao na kadhalika. So ma comments zimekuwa nyingi sana, kila mtu akiwa na yake na kadhalika, lakini upande wangu mimi naweza nikamcongratulate because nahisi ndani yake ni kama kuna